Ni ukweli usiopingika kwamba Tanzania tuna matatizo makubwa ya kisiasa kwa sasa hivi. Chama kikuu cha upinzani Tanzania, mwenyekiti wake amekamatwa, amewekwa gerezani, amefunguliwa kesi ya uhaini ambayo akipatikana na hatia adhabu yake ni kifo. Na ikumbukwe kwamba huyo Mheshimiwa Tundu Lissu aliwahi kutuhumiwa kwa makosa hayo hayo ya uhaini, na wakati huo wa enzi ya Magufuli walimpa adhabu kwa kumpiga marisasi, na alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Lakini makosa yanakaribia kufanana fanana, ni hayo hayo ya uhaini. Rais Magufuli alimtuhumu kwamba ni mhaini, lakini ukweli ni kwamba Tundu Lissu amekuwa mstari wa mbele kukosoa watawala Tanzania. Alianza kumkosoa sana Rais Magufuli, ikapelekea mpaka yeye kupigwa risasi. Sasa kwamba tunaelekea kwenye mwaka huu ni wa uchaguzi, zimebakia siku chache tufanye uchaguzi, na chama kikuu cha upinzani wameleta madai yanayosema kama hakuna mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi pamoja na sheria za uchaguzi, basi wao hawataingia kwenye uchaguzi. Wamekuja na kauli mbiu yao inayosema no reform no election. Pamoja na kwamba ni kauli tata, mimi ningewaomba wairekebishe kidogo iwe no reform we boycott election. Yaani iwe ni kwamba kama hakuna mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mabadiliko katika sheria za uchaguzi, basi wao watasusia uchaguzi, wajiondoe. Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu naye ana misimamo mikali. Kwa nini? Kwa sababu tayari walishamjeruhi. Hata simba akijeruhiwa anakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo yeye kisiasa ana hasira za kisiasa, na ndio maana kauli yake imekuwa nzito zaidi kwamba no reform no election, kwa maana ya kwamba hata anataka kuzuia uchaguzi usifanyike. Sasa hapo naona alienda mbali zaidi, kwa sababu kwanza hawezi kuzuia uchaguzi kama na yeye hana vyombo vya usalama kama polisi, silaha, jeshi. Kama hana vitu kama hivyo hawezi kuzuia uchaguzi. Lakini kama anataka kutumia wananchi ili azuie uchaguzi, hicho hilo ni jambo ambalo ni kuhatarisha maisha ya wananchi ambao wataenda kupambana na polisi wenye silaha. Matokeo yake wananchi wataumizwa, wengine watauawa. Kwa hiyo kwenye vita watu wanasema hivi, ukisema no retreat no surrender, maana yake unajiweza kivita. Lakini ukisema no retreat no surrender na wewe mwenyewe hujiwezi kivita, maana yake umesema ya kwamba unaenda sasa kujitoa muhanga, kucommit suicide. Kwa hiyo mimi nisingetaka Tundu Lissu na chama chake cha Chadema pamoja na wafuasi wake wa commit suicide ya kisiasa ya kwenda kuzuia uchaguzi. Hapo watasababisha watu wengi wataumia, na sisi watumishi wa Mungu huwa tunaomba viongozi wa siasa wafanye siasa kwa amani ili tuishi kwa amani. Sasa kuna jambo limenishangaza kwamba serikali ya Tanzania imemkamata na kumzuia mwanasiasa wa Kenya ambaye pia ni mwanasheria Martha Karua kuingia nchini Tanzania. Wamemkataza kuingia nchini Tanzania na wamemzuilia pale kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu JK Nyerere. Sasa hilo jambo sio zuri kwa ulimwengu, maana tayari nimeshaanza kuona BBC, vyombo vya habari vya kimataifa vikiangazia swala hilo. Sasa kwa Tanzania kufanya jambo kama hilo, kama mnaweza kulirekebisha haraka ni kwa faida yenu, maana mkiliacha litafanya ule mzozo wa ndani sasa wa kisiasa uwe wa kimataifa, kwa sababu sasa mnaifanya hiyo habari iwe kubwa. Lakini Waswahili wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Na Waswahili wanasema kwa jirani kukiungua, nenda kamsaidie kuzima, maana iko siku na kwako na wewe kutaungua. Kwa hiyo mimi sioni makosa yeyote ya mwanasiasa na mwanasheria kutoka Kenya kuja kuuliza Tanzania kulikoni, mambo yako vipi? Mbona tunasikia kuna hali ya sintofahamu ya kisiasa hapa Tanzania? Maana tukiacha iendelee, huu moto, huu moshi unaotoka hapa utakuja kuwa moto, na moto ukiwaka bado wimbi la wakimbizi watakimbilia Kenya. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, hatuwezi kuzima mambo haya yakaishia hapa. Mama Samia, huwezi kumwachia Tundu Lissu na ujibu hoja zake kisiasa, na muendelee kufanya kampeni za uchaguzi ili yule atakayetoa hoja nzuri kisiasa, wananchi wakimwamini wampigie kura, wamchague. Ni mpaka umweke mpinzani wako ndani ndipo uende utengeneze daftari la kudumu la uandikishaji wa kura, kana kwamba unataka kuendelea sasa kura zipigwe mpinzani wako akiwa hayupo. Kwani unamuogopa Mama Samia? Unamuogopa Tundu Lissu? Kama haumuogopi, basi mwachie, muingie uwanjani, mshindane. Sisi wananchi tutaamua nani tutamchagua. Cha muhimu, waruhusu wapinzani waje kwetu wananchi, watueleze sera zao. Na wewe pia tembea nchi nzima ya Tanzania utueleze sera zako mama, tukusikie. Tukiona unatufaa tukuchague. Maana huu urais ulionao sasa hivi uliangukia tu baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, ikawa wewe ndio ulikuwa makamu wa rais, kwa hiyo umeangukia urais, hujachaguliwa. Sasa ndio wakati wa wewe kuingia uwanjani, upambane, ujibu hoja za kisiasa ili tukuchague. Na huyu Mama Karua ambaye unamzuia asiingie Tanzania anaweza kukusaidia pia, akupe hoja jinsi wanawake wanavyopambana kwenye siasa. Yeye naye ni mpambanaji. Kwenye uchaguzi uliopita Kenya alikuwa anamsaidia Mheshimiwa Raila Odinga kuwania kiti cha urais, yeye alikuwa makamu wake. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anampandisha mlima. Kwa bahati mbaya mlima ukateleza, yeye na Raila hawakuweza kupanda mlima, kwa hiyo wakashindwa uchaguzi. Sasa na yeye huyu mama ana mengi ya kukufunza wewe, maana wewe kwenye siasa bado hujafanya, hujaiva. Wewe umeangukia tu urais, kwa hiyo wewe ni rais, lakini hujapambana kwenye siasa. Ufanye siasa, utembee nchi nzima, tukuulize maswali, kwa nini unavaa nguo ya dini? Kwani unataka Waislamu tu wakuchague? Utoe hiyo nguo, Mama Karua akuonyeshe nguo za kuvaa ili uonekane neutral, na akupe kauli za kuongea na watu wapiga kura. Usitutishe kwamba chawa wako wakikasirika watapita na kila mtu ambaye anakukosoa. Unaona? Ufundishwe siasa mama. Usibebwe na hizi siasa za mzee Wasira za mabavu mabavu tu, kwamba usukume watu, utumie makundi ya watu wasiojulikana kuteka watu. Hizo ni siasa ambazo sio nzuri. Wanaokufundisha siasa hizo sio siasa nzuri. Wewe mama, kwa sababu umeingia, waulize wanasiasa wa East Africa waliobobea kwenye siasa, wakwambie siasa zinafanywaje. Kwa hiyo upite katika mikoa yote ukiwaomba wananchi wakupe kura. Wakikukubali na wakikubali sera zako, basi watakuchagua. Hakuna haja ya kutumia mizengwe kuzuia watu wasiingie Tanzania, kuweka watu sijui uwanja wa ndege, wazuie akina Martha Karua. Hiyo unaoifanya miti yote ambayo CCM mlizoea kuiparamia iteleze, na siku ya kumalizika kwenu ifike. Kwa hiyo msitelezeshe ile miti ambayo nyingine haitelezi. Kama kushinda uchaguzi, mtashinda kwa haki tu, kwa kishindo vile mnasemaga, lakini sio lazima mtumie hizo mbwembwe zote. Umenisikia Mama Samia?